Nothing. Yani huyo mtu, mimi tu nataka kusema, nasisitiza tena, leo tumeonyesha umoja wa hali ya juu, haujawahi kutokea. Tuendelee kuonyesha umoja huu, sio kwa Maunda Zorro, kwa wote. Kama kuna msanii wa Singeli tubebane, ndio maana ya sanaa. Sanaa kubebana, tusizanie kwamba maugomvi yetu yale ya nyuma ama maugomvi yetu tuliyokuwa nayo tusibebane mpaka kwenye kuzikana. Kwa hiyo mimi nataka kuonyesha kwamba niwashukuru wasanii wote na wale ambao hawajaja, hebu wajifunze kuna kifo kesho. Tuwe na hofu ya Mungu. Sanaa sio kila kitu na sio kila jambo tunalifanyia sanaa tu. Hapana, ukubwa wa fedha na mauti ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tujifunze kuzikana, tujifunze kuheshimiana, na hivyo ndo tutaifanya industry hii inuke iwe juu, na hata wananchi na mashabiki zetu wanaotuzunguka watatupenda kwa kuonyesha mshikamano na upendo wa dhati kwetu. Kama hatuna upendo wa dhati, unategemea mashabiki watakupenda? Hawawezi kukupenda. Kwa hiyo mimi nishukuru familia ya Zorro, imeonyesha ni jinsi gani inaishi vizuri na majirani, na ndio maana leo hapa hakuna wasanii peke yake, kuna majirani, kuna wananchi mbalimbali, lakini kuna wadau wametuma salamu za pole kwa familia. Naomba hili liwafikie wasanii ambao wengine wametuma wawakilishi wao. Tunajua kazi ni nyingi, watu wanapambana na maisha, lakini kwa namna moja ama nyingine tuwe tunajipa muda wa kuzika. Mimi baada ya kusema hayo niwashukuru sana na niwashukuru wasanii wa nyanja mbalimbali. Nimeona watu wa mapambio, nimeona wapambaji, nimeona ma MC, nimeona decoration, sijui ndio hiyo wapambaji. Mimi nimesoma Urusi kidogo. Nimeona wakina Mwijaku, wasanii wengine siwajui wajui vizuri, mimi nimeishi nje ya nchi. Sasa kikubwa zaidi ni kuzikana. Naomba tupendane, tusihesabiane makosa, hakuna mkamilifu. Tunaelekea kwenye Pasaka na tunaelekea katika mfungo. Hakuna duniani mkamilifu, hakuna mkamilifu. Tusameane, twende. Na sanaa ina mambo mengi, ina miujiza mingi. Huu ndio muda wa ibada, nao kuzika nayo ni ibada.
Leo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye kumzika Maunda Zorro. Pengine labda
Wengine wamekuja kwa ajili ya kamera zenu hivi, wengine sio wazikaji, wamekuja kwa ajili ya kamera tu.
muunganiko ambao umekosekana huko nyuma ulisababishwa na nini pengine?
Muunganiko ambao ulikosekana ni kukosa tu ile hamasa ile. Unajua kuna wengine lazima wasukumwe ndio waende. Kwa hiyo mimi nataka tuseme tu ni washukuru wasanii na nawaambia nime appreciate. Thank you very much what wamefanya kitu kizuri, wameweza kumzika mwenzao kwa heshima kubwa na heshima zote, na hii isiwe kwa Maunda, hii iwe kwa wasanii wote. Tusibague. Kama wabongo movie kafa, twendeni tukamstiri mwenzetu. Kama wasingeli kafa, twendeni. Kama wataarabu kafa, twendeni. Kama kuna MC kafa, twendeni. Tusibague, maana tuna tabia ya kuulizana, wamekuja tayari waandishi, nije nianze kutoka? Twendeni tukastiriane. Hujui kesho wewe atakayekuja kustiri nani. Msinichoshe sana, na mimi naenda kufuturu sasa. Nimealikwa sehemu nikapige mpunga.
Labda kwa kumalizia, hamasa hii labda unafikiri imetokanaje baada ya nguvu ya shirikisho kuweza kuwakusanya wasanii wote kwa pamoja, ndio hamasa hii imeweza kuzalishana, ama hamasa hii imetokana na kitu gani hasa?
Hamasa hii imetokana kwanza na marehemu mwenyewe alivyokuwa anaishi na watu. Ndio hamasa hii. Kama alikuwa anaishi na watu vizuri, Maunda alikuwa mtu wa watu. Wewe ushasikia Maunda kagombana na mtu? Mimi nimeanza kumjua Maunda miaka 25 nyuma. Miaka 25 ushasikia na skendo yoyote ya kipumbavu? Na Maunda ni mfano bora kwa wanamuziki wa kike Tanzania. Anatakiwa tumuenzi kwa yale mazuri aliyoyafanya. Aliimba muziki wake, alitulia. Watu wengi wamestaajabu leo kuona hata nyumbani kwa Maunda. Wameona kumbe alikuwa na nyumba yake nzuri, anaishi pazuri, sawa mbali lakini kwako. Kwa hiyo wakati tunafanya hii sanaa tutambue kuna kesho, na kesho yake ni nzuri kama utakuwa na kwako. Sio mnaenda kupanga majumba dola 5,000 huko kwetu, baadaye ukifa tunaanza kupata tabu tena. Kata kona mbele kidogo, luka tuta, ndio kwako huko. Hapa tumeelekezwa, tumefika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Maunda ni mfano wa kuigwa. Ni binti ambaye alipata watoto wake watatu, alikuwa na nyumbani kwake, alikuwa na mme wake, akaweka star. Waislamu wanaita star, eh? Akaweka stara ile ya kike. Anaimba muziki wake lakini ana stara ya kike. Ndio jambo jema hilo. Kwa hiyo tujifunze kwa Maunda. Asanteni jamani.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.